My dear fellow Kenyans, I greet you all in the name of our republic. A very good morning. Ndugu zangu wapendwa, kuna clip moja hapa. Kuna huyu mtu ametutolea hii clip. Nataka tuisikilize kwa makini sana, ili tumsikilize huyu mtu anaongea nini. Clip yake kidogo ni ndefu, lakini mimi nitajaribu kuwafafanulia hii clip in a short term, ili tujue baadaye lengo na mazumuni yake huyu mtu ni nini. Huyu mtu alikuwa anamuongelea Ndindi Nyoro, alikuwa anamuongelea Rigathi Gachagua, alikuwa anamuongelea Kalonzo Musyoka, alikuwa anamuongelea Martha Karua na viongozi wote wa upinzani. Hebu tumsikilize.
Nyoro, wacha niwaambie, anataka kutuweka sisi katika ile minyororo ya utumwa na hatuwezi kukubali.
Anamzungumzia Ndindi Nyoro, eh?
Miaka yote hii wamechukua deni, wamejenga sehemu chache za Kenya.
Ndiyo. Hassan Omar Hassan Sarai, mumemsikia amemzungumzia Ndindi Nyoro, amemzungumzia Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na kwenye hii clip amemzungumzia Martha Karua na amemzungumzia Rigathi Gachagua, amemzungumzia Matiang'i, amewazungumzia viongozi wote wa upinzani, amewasimanga na amewapiga na chini. Very good. Hassan Sarai. Let's start with Ndindi Nyoro. Umesema ya kwamba Ndindi Nyoro anataka kutuletea ukabila, kwamba Ndindi Nyoro anataka maendeleo yende kwao, sio kwa watu wengine. Good. Kama Ndindi Nyoro anataka maendeleo yende kwao, faida ni ya kwa watu wa kwao, kwa kina Ndindi Nyoro katika constituency ya Ndindi Nyoro. Wewe Hassan Sarai ulotoka Kibokoni umetuletea maendeleo gani? Please, Hassan Sarai, answer me very very clearly. Huu sasa hivi from 2022 toka tulipoingia katika serikali mpaka dakika hii 2026, 3 years, niambie wewe, Kibokoni unakotoka wewe Hassan Omar Hassan Sarai, umeleta maendeleo gani? Umetuambia kwamba Kalonzo Musyoka kule kwao hata kliniki hakuna, hata ile ya uchawi hakuna, ya kuambiwa ulete kuku. Wacha nikwambie Hassan Sarai, Kibokoni unakotoka wewe na Baghani, kama si marehemu wazee wetu wale ambao kwamba wanafanyia watu dawa, dawa za sunna, dawa za kienyeji, kina marehemu Khitami, kina Mwalimu Ali na kina nani, watu wa Kibokoni sote na Baghani walikuwa washakufa. Dead. Dead. Kila siku watu tulikuwa tukipiga foleni, mtu akiumwa yuko kwa Khitami mpaka leo hii. Danganya hao watu uliokwenda kuwasimamisha hao ambao kwamba hawakujui. Wao wamejenga kliniki ngapi ndani ya Kibokoni? Ni wale wazee matabibu ndio waliotusaidia, sio wewe na kina Ruto wako mpaka this moment tunapozungumza. Ndindi Nyoro amejenga skuli kwao, skuli mpya mpya, bursaries Ndindi Nyoro anatoa. Wao ukishuka katika constituency ya Ndindi Nyoro, hata zile pesa za basari zikimalizika, Ndindi Nyoro anachangishana zitoke nyingine katika constituency yake at a community level. Wewe nikuulize, umesoma shule za Kibokoni na Baghani, umefanyia nini katika ile jamii mpaka hivi sasa, Hassan Omar Hassan Sarai? Leo unawaambia watu watermelon. Fine. Kalonzo ni watermelon. Si umetuambia kwamba Kalonzo ni watermelon? Sasa wewe stone melon, nikuulize wewe, umewafanyia nini wewe wa Kenya? Kalonzo bado hajaua mtu. No. Kalonzo hana case ICC ya kuua mtu. Kalonzo Musyoka bado hajaua mtu yoyote. Lakini wewe Hassan Omar Hassan Sarai, nenda ICC ukaangalie Hague. Wewe ulikuwa ukishirikiana na mwanamke Magdalena, yule mwanamke wa Kikalenjin, mukishirikiana wewe na yeye na William Samoei Ruto. Wao ulipokuwa katika commission Ulikuwa ni commissioner wewe wa Kenya Human Rights Commission, ulikuwa ni one of the head delegates wa Kenya Human Rights Commission. What you used to do, Hassan Omar Hassan Sarai, you used to take the names of the witnesses wa ile Kiambaa Church waliouawa, ukiyakushanya majina wewe na yule Magdalena mkishirikiana na William Samoei Ruto, ukiyachukua yale majina ukiwapa ma DCI, wakichukuliwa wale ma witnesses wa Kiambaa Church wakiuawa. Watu walikaa chini wakafikiria, hawa ma witnesses wanapata wapi? Hawa ma CID wanapata wapi majina ya hawa ma witnesses? Kumbe wale ma witnesses walikuwa wanakuja kwako wewe katika Kenya Human Rights Commission, wakikupa details zao, wakikuamini wao, ukizichukua ukimpa William Samoei Ruto, Ruto akizichukua akiwapa ma DCI, wale wakenda wakiuawa. Sasa wao umewafanyia nini watu wa Kenya? Hassan Omar Hassan Sarai. Leo hii unamwambia nani huyu Kalonzo ni watermelon. Wewe haya, wewe stone melon. Kalonzo Musyoka ambaye kwamba wao unamwita ni watermelon. Kalonzo yuko kwao katika kijiji chao. Kalonzo amemkubali babake, Kalonzo amemkubali mamake. Kalonzo amejikubali kwamba yeye ni Mkamba, yuko kwao Ukambani alikozaliwa na babake. Nije kwako wewe sasa, Hassan Omar Hassan Sarai, wewe ni Mdigo. Baba yako marehemu Bazigamba alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa akitangaza mpira pale Stadium Mombasa. Ulimkataa wewe babako. Dakika ya mwisho babako alikufuata university ulipokuwa wewe huko university, ukawakataa, ukawaambia wale watu waliokuja kukuita pale university, huyo mzee ni Mdigo, mimi si Mdigo, mimi ni Mazrui. Ukawa unazunguka unajiita wewe ni Mazrui mpaka dakika hii ya leo unamwambia Kalonzo Musyoka kwao hajajenga hata clinic, lakini Kalonzo yuko kwao. Wao wanakuuliza kule kwenu Udigoni alikotoka babako mzee Bazigama, wewe ushakwenda? Umewakataa Wadigo kabisa. Hassan Omar Hassan Sarai, ndugu zako jamaa zako wale wa Kidigo huwataki, umewakata kabisa. Shame on you, Hassan Omar Hassan Sarai. Kwenye hii clip umemtukana Martha Karua, unasema Martha Karua amepata kura gani? Hata watu wa kwao hawamtaki Martha Karua. Very good, thank you very much. Lakini nikwambie Martha Karua ana chama chake na ana wabunge wa chama chake. Haya, nikuulize wewe, 2022 election, population of Mombasa ni 2 million. Votes ulizozipata wewe hazikufika hata 100K katika Mombasa County. Baina ya wewe na Martha Karua, alokataliwa kwao ni nani? Nabii aliyekubalika kwao. Hebu nikuulize, baina ya wewe na Ndindi Nyoro, baina ya wewe na Rigathi Gachagua, umemtukana sana wewe hapo Rigathi Gachagua, lakini nikuambie kitu kimoja. Rigathi Gachagua hajashirikiana na kina Abubakar Ali Joho kwenda kumrepu yule kijana Bruce. Yule kijana Bruce ulishirikiana na wewe na kina Abubakar Ali Joho na kina Abdulswamad mukamrap yule kijana, na kwa sababu yule kijana ni Mluya, wewe ukatumia influence yako Hassan Omar Hassan Sarai, mukamuhamisha Bruce, mukampeleka Nakuru, mukana mukamficha, mukajifanya ni witness protection. Yule kijana mukamtoa meno yote Bruce. Sasa hivi mumemrudisha mukamtupa Mombasa. Bruce sasa hizi Mungu ampe maisha mema. Sasa hivi maisha mema hapa duniani, angalau na yeye apate kuendelea vyema. Sasa hivi Bruce hana mbele hana nyuma, na Bruce alikuwa ni supporter wako wewe, lakini umekuwa tayari kusacrifice watu wako kwa ajili ya cheo. Ili nini? Umehaidiwa kwamba utaupata ugavana wa Mombasa County. Wacha nikwambie Hassan Omar Hassan Sarai, wewe ni grupu ya kina Aisha Jumwa, wewe ni parapanda ya Ruto. Wewe ni parapanda. Nabii aliyekubalika kwao, rudi kwenu Udigoni, ukawaombe wazee wako wa misamaha. Nenda kwenye kaburi la babako mzee Bazigama, Ukaangukie uombe msamaha. Wadigo ni watu wazuri walioendelea kimaisha na kiakili. Mtu hakatai kabila lake. Wewe umemkataa babako, alafu leo unasimama unamtukana Kalonzo. Where in the name of God did you get the guts of insulting others, wakati wewe mwenyewe una mavi katika kichwa chako na maungo yako? Hebu tuzungumzie maendeleo. Nikuulize wewe Hassan Sarai, hivi wewe kama ungekuwa una thamani sana mbele ya watu wa Mombasa County, si ungepata hata barabara moja ikaitwa kwa jina lako? Imechukuliwa barabara imeitwa jina la Fidel Odinga anayekaa Kisumu, sio Hassan Sarai aliyezaliwa Mombasa. Wewe Hassan Sarai, zip up your mouth. Tulikufanyia kampeni wakati wa UDA, ukatuuza kwenye chama, watu wanakupigia wewe kura, kumbe wewe uko na kina Hassan Ali Joho. Kwa sababu wa nini? Wamekuahidi ya kwamba muache apite Abdulswamad kwanza, wewe 2027 utapewa wewe ugavana. Nimekwambia tena, utakwenda juu, utarudi na chini. You will never be the governor of Mombasa County. Hakango. One time, one time. Unatuambia sisi ya kwamba Ruto analeta maendeleo. Maendeleo gani anayoleta Ruto? 180 million euros zimetoka juzi from European Union za kuwaendeleza watoto elimu wa kidato cha 10. Sasa hivi sasa hapa tunapozungumza pesa zimeliwa, over 400,000 grade 10 ya students walioko Kenya wameshindwa kuendelea elimu, wameshindwa kwenda shule because Ruto pesa za elimu amekula. Shut the fuck up, Hassan Sarai. One term.